Na tuelekee Busia ambapo wakazi wa mji wa Busia wanalalamikia kuharibiwa kwa mabomba ya kusambaza maji kutoka vituo ama kutoka kituo cha Mundika na kuwasababishia kukosa maji kwa mwezi mmoja sasa. Wenyeji hao wanadai kuwa mfanyibiashara mmoja alitatiza mabomba ya kusambaza maji wakati wa ujenzi wa eneo la kuegesha magari. Mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo Steven Obala anasema wamelazimika kununua maji kwa matumizi ya nyumbani na kwenye biashara zao. Inadaiwa mfanyabiashara huyo amepuuza agizo la mahakama ya Busia ili kugharamia ukarabati wa mabomba hayo na kampuni ya maji ya Buwasco. Wafanyabiashara na wakazi sasa wanatishia kuandamana iwapo hali haitabadilika.
Kwa mwezi mmoja. Kuna shida kubwa ikiwa town kubwa kama Busia haina maji, soko letu la Busia halina maji, wafanyibiashara wa hoteli na biashara mbalimbali bila maji kwa mwezi mzima ni jambo la kusikitisha. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu iweze kuchukua hatua, kwa sababu wakati huu tuko na corona.
Tulikuwa tumechukua njia sawa ya kukabiliana na hili suala la maji, lakini inaonekana umetudharau, hautaki kutuelewa. Sasa sisi tunaomba tu kama wananchi, maana hata watoto wetu wameathirika na hili janga, watoto wetu wamepata madhara kwa sababu ya hili janga. Tunaomba tu tafadhali, sikia kilio chetu, fanya kitu ambacho kinatakikana.
Tunataka hii maji tafadhali ikue. Maji ya Siwo ni maji ambayo imetibiwa, maji ambayo tuko nayo 100%. Na sasa mimi kama mfanyabiashara ya hoteli, saa hii natoa maji mahali penye naitwa OTP. Na watu wakikuja kwa hoteli, watu wengi sana wanataka maji kukunywa. Huwezi kula bila kunywa maji. Na siwezi ku afford kununua maji shilingi 30 30 kwa kila mmoja.
Kama hata sikia mwito yetu kwa siku 5, wacha hata wiki, siku 5 tutabeba matawi, na wasiseme ati raia ni mbaya. Raia ukimfanyia mzuri atafanya mzuri, kama atafanya utafanyia mbaya, na yeye pia ako tayari kufanya na wewe.
Na wakati tunakuwa exposed kwa kutumia maji ya visima, hapo ni kama sasa tunajiweka katika ile hali ya kukumbwa na maradhi, gharama tunaenda kutumika kwa ajili ya kufanya matibabu. So mhusika mkuu, ningeomba kwamba tu afuatilie uamuzi wa mahakama na atekeleze jinsi mahakama ilikuwa imetoa uamuzi.